Siafu 95 Society.blogspot.com. Qul haqqa wa in kana murra.
Ndugu yetu yuko Pangani akanambia, lakini sasa shekhe, nasikia ulimuozesha ni ibadhi, yule muoaji yule ni ibadhi. Mimi nilikuwa nimevile nikashtuka, ibadhi? Nikachukua simu yangu nikampigia mzee Hanani, bwana vipi? Tukasalimiana, kaeleza habari iliyotokea, nasikia yule bwana alikuja kuoa ni ibadhi. Mzee Hanani akasema mimi sijui kama ni ibadhi. Wao wamekuja kukosa, hatukuuliza sisi, hao jamaa zake hawakuuliza kwamba ni nani, waje, hao jamaa zake.
Haya maneno unayasema wewe, si aibu hii jamani? Hivi wewe mtu anaoa, anaye ambaye muozeshaji ni baba mkwe wake, ndiye anafanya nini? Anayeozesha, si ndio? Aliyepewa jukumu la kusimamia ndoa ni nani? Wewe, si ndio? Unatakiwa muongoze huyu, umpe muongozo, labda yule hajui, si ndio? Sababu labda hana maarifa na masala haya. Sio unatakiwa mwambie kwamba mwanamke anaolewa kwa mambo manne: lidiniha walinasabiha walijamaliha, fadfar bidhati din taribat yamin. Tafuta mwenye dini. Dini imetangulizwa, unashindwa kumwambia kwamba dini inatangulizwa, mchunguza naye kuja kuoa ni nani? Halafu leo bila haya eti shekhe anaongoza watu, anasema mbele za watu eti kwani dini imeniambia mimi niulize? Mimi siulizi. Eti je, ukienda kuozesha mtu utaambiwa wewe ni Shia, au tena kumuuliza Shia huyo wewe ni Shia, au tena kumuuliza yule anayeoa, je, unavuta bangi uvuti bangi? Mambo ya bangi yametoka wapi? Sasa ndio maana haja ya ibada huyu.
Sasa tuna habari na wengine wakawa wanachukua na vitu. Sasa kwa kuwa watu wakawa wanawapiga picha watu wengine, hasa bwana harusi, sisi tukaona yani tukapatwa na udhaifu huu. Hapa ndio tukazungumza udhaifu uliotupata, kwa maana kwamba hatukukemea kwamba nyinyi msichukue picha. Hatukujua kwamba na sisi kumbe tumo katika picha hizo. Tungejua labda pengine hali ingekuwa tofauti kidogo.
Angalia ujinga huu. Afa anazungumza mbele za watu. Ina maana kuondoa munkari mpaka ujue unafanywa wewe munkari. Kama ukiona munkari hufai kuondoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman.
Hivi wewe umeitwa kwamba njoo muozeshe binti huyu, wataka kujua tena vipi wewe mwanamume mwenyewe avuta bangi au avuti? Wewe kuhusu nini? Khitabu imeelekezwa kwa waliyul mar'a. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, katika riwaya fasadun arid. Wewe waozesha watu wana saa zinazotakiwa basi kama hivyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kusudia ndani ya wakati huu insha Allah tabarak wa taala kuweka taaliq ambayo mubayyin inayobainisha na kuweka sawa baadhi ya rasail ambazo nimezisoma za watu wa bid'a. Nakumbuka masiku kidogo ya nyuma yaliyopita ilitokea kuna watu walienda wakapigwa mapicha kwenye harusi, wakaongoza ndoa za watu wa bid'a maibadhi. Baada ya hapo tukasikia tarajo, lakini ile tarajo kiuhalisia na uhakika ukiangalia yale maneno aliyoyazungumza mle ndani, yani bado ni tarajo ambayo kuna ujanja mwingi ndani yake. Tulijaribu kulizungumzia katika darsa ya Lumatul I'tiqad chache sana, kama dakika 2-3 hivi, lakini Allahu almusta'an. Ile maneno wameyachukua wakachukia, wakakasirika, wakawa wanatuma message, na wengine wanaandika message za maneno makali makali mabaya dhidi ya yale maneno niliyozungumza hapa, ambayo ni maneno machache tu, hayakuwa mengi, kama dakika 2-3 hivi. Hii ni kuonyesha kwamba watu wa bid'a siku zote wanachukia pale wanapobainisha makosa yao, hawapendi. Unapotaja batili walizokuwa nazo, wallahi wanatamani lau kama wangeweza kukuua wakuue. Haya maneno ameyataja Al-Imam Ibn Baz alayhi rahmatullah katika Majmuu al-Fatawa, akiwazungumzia watu wa bid'a kwamba lau istata'u An yarmu al-alima annahu ya'ti ummuhu alaniyata lafa'alu, kwamba watu wa bid'a wakiweza kumtuhumu mtu wa sunna ambaye ni alimu wa sunna, lau watapata mwanya wa kumtuhumu kwamba yeye amemuendea mama yake hadharani, basi watafanya hivyo. Lakini dogo hili. Kwa hivyo ukiwa ndani ya sunna fasbir, subiri. Ukiwa ndani ya sunna fasbir, ukiwa una subra, kwa sababu subra siku zote inakuja na khair. Maneno matusi, maneno mabaya haya yapo. Jua alimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khiratul khalq, mbora wa viumbe, afdalul anbiya'i war rusul, sayyidun nas, amepata maneno mabaya, akatukanwa, wakamsema vibaya, lakini hakuacha kufanya dawa kwa sababu hiyo. Hakadha alhaqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jab fa hadhihi sunnatu rahman. Mimi sikutaka kuyaradi yale maneno yote yule bwana Mafuta alipodhihiri kwenye mapicha na mavideo, baadaye tukasikia ujanja ujanja, maneno ambayo ukiangalia kwa mindhari ilmi kuna matatizo bado. Sikutaka kuyaradi yale maneno, lakini baada ya kuona hawa wengine wanamtetea kwa batil, maneno aliyozungumza wanataka kuyatetea na kuyapa sura kwamba ni haki na wanaosema kinyume basi ni batil, tumeona kuna haja ya kubainisha yale maneno angalau kwa uchache, tofauti na vile nilivyozungumza dakika tatu. Mafuta alipozungumza na yale maneno yake kwenye ile tauba yake, yani taraja ambayo wao wanaita kwamba ni taraja, kama kawaida yake mnamfahamu, mtu wa batil hawezi kuja na haki. Tauba kama mtu anatubia, atubie tauba ya kweli. Nitoa mfano juzi wa taraja ya al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari alayhi rahmatullah, mbele za watu bila kupinda pinda, huku palikuwa hivi, kaenda hivi, mimi zamani nilifanya hivi, baadaye ikawa hivi. Hakuwa nayo. Alisimama mbele ya watu akamwambia, jamani, mimi nilikuwa nawaambia kadha, hii ni kosa, atubu ila Allah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Leo narejea kwenye kauli kadha wa kadha wa kadha, hakadha. Sasa hapa nitayazungumzia yale yaliyokuwemo ndani ya ile kanda yake, baadhi, maana ni mengi sana, ukitaka kuyachambua moja mpaka jingine, subhanallah, unaweza mkakesha. Mwanzo maneno yake amefungua maneno yake na hadith, kullu bani adama khata au kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Anza na hiyo hadithi. Yeye aliyosikia yale maneno anasikia maana na hadithi hiyo imeifanya kama vile ndio yani sehemu inayobeba madhumuni ya maneno yake au ule muhadhara wake au kalima yake imebebwa na haya, hii hadithi aliyoitaja mwanzoni. Cha kushangaza, yeye anasema, anawaambia watu mimi nina digrii ya hadithi. Ndio anawaambia watu hivyo. Anasema maneno haya, amesoma kulia ya hadithi, kwa maana ana maarifa na elimu ya hadithi vizuri, lakini maneno yake anayozungumza yanamkadhibisha. Ndio maana mmoja katika shairi akasema, man tazayya bima huwa laysa fihi fadhihathu shawahidu al-imtihan, yule atakayejipamba akajisifia kwa sifa ambazo hayuko nazo, basi mtu huyo anafedheheshwa na pale mtihani unapohudhuria mbele yake, anadhalilika hapo. Sasa huyu bwana anajisema kwamba yeye anafikiria hadithi, amesoma hadithi, dalili ya muhadhara wake, yani muhadhara wake wote umeshikiliwa na hii hadithi, sababu anakusudia pale kwamba kutaraji na tauba, kullu bani adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Hadithi hii kwa kauli iliyokuwa ya sawa sahihi katika zile kauli za wanawachuoni wa elimu ya hadithi ambao wanaifahamu elimu ya hadithi vizuri, hadithi hii ni dhaifu, si sahihi. Hadha alhadith dhaifun. Hadithi hii ameipokea Imam Tirmidhi, kadhalika al-Imam Ibn Majah, kadhalika al-Imam Ad-Darimi, Ahmad ibn Hanbal katika musnadi wake, kadhalika ameitaja Khallal katika Muntakhab min al-Ilal, al-Muntakhab min al-Ilal, akiwa ameipokea kutoka kwa Imam Ahmad rahimahullah, au akiwa anaitaja kwamba ni kutoka kwa Imam Ahmad rahimahullah. Kadhalika Ibn Abi Shayba katika Musannaf pokea hadithi hii. Kadhalika al-Imam Abu Ya'la Kadhalika Alhakim.